KM Online TV.
Lijibiwe. Ni nani wa kumchagua Kibamba? Mbona wanajibu wachache? Nani wa kumchagua Kibamba? Ndio itakuwa hivyo kule kwenye kura. Ni Kairuki au Angela? Au nani ile Mwajabu? Nani kule? Au Mwajuma? Huko sijasikia. Nani wa kumchagua? Si Mwajuma bwana, kule kumeandikwa. Mheshimiwa, kumeandikwaje kule? Angela Kairuki eh? Ni Angela Kairuki jamani, sio Mwajabu, msije mkaanza kutafuta jina la Mwajabu. Ni nani wa kumchagua? Kina baba nyinyi nyamazeni. Kina baba nani wa kumchagua? Eh? Ah, sauti bana. Ni nani wa kumchagua? Ni nani wa kumchagua? Eh? Ah, sasa nisikilizeni. Sisi Oktoba 29 kaeni tutamchagua rais wetu Samia Suluhu Hassan, tutamchagua Angela Kairuki, ndio maelekezo ya sisi mashekhe wa wilaya ya Ubungo. Kisha tutamchagua nani? Tutawachagua na madiwani wao wale sita. Sallu ala nabii. Kwa hiyo tunaanza wa kwanza nani? Samia Suluhu Hassan. Wa pili, wa tatu madiwani. Sallu ala nabii. Mheshimiwa Katibu, sisi tumemaliza kazi yetu.
Andika K alafu iweke sawa sawa, alafu mimi nakupa kirefu cha hiyo K. Hiyo K maanake kapige kura bila hofu. Tarehe 29 Oktoba kapige kura bila hofu. Toka ukiwa na amani, naenda sehemu ya kura kapige kura bila shaka yote. Chini ya hiyo K andika herufi A, alafu weka sawa sawa. Mbele ya A weka kirefu cha A kwa maana hii ifuatayo. Angalia kwa umakini unayemchagua. Angalia kwa umakini unayemchagua. Baada ya A weka herufi I chini ya A. Weka herufi I. Tambua mada husika, nani wa kumchagua. Hiyo I iwekee sawa sawa. Nimekuambia zipange hizo herufi kushuka chini. Hiyo I iweke sawa sawa mbele ya I, maana hiyo I inawakilisha maneno yafuatayo. Itumie vizuri nafasi hiyo, kwa sababu kwa miaka mitano ni mara moja tu. Allahumma salli ala sayyidina.
Mtajumuisha nyinyi.
Namalizia kidogo, kumradhi. Baada ya I weka herufi R. Baada ya I weka herufi R. Hiyo R ina maana ya kwamba rudi nyumbani ukapumzike. Ukishamaliza wajibu wako tu rudi nyumbani ukapumzike. Baada ya R chini weka herufi U. Sawa sawa, mbele ya hiyo U inawakilisha kwamba usubiri ushindi wa matokeo. Usubiri ushindi wa matokeo. Mwisho nimalizie hotuba yangu na herufi K. Herufi K ikiwakilisha kwamba Kibamba ibadilike. Kupitia kura yako Kibamba ibadilike. Baada ya kuyasema hayo, MC atakuja tusomea hizo herufi kama zilizopangika, nani wa kumchagua. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kushukuru, herufi nimeziandika, lakini baadaye nikipata nafasi, muda wangu ukiruhusu, nitalitamka hilo neno kwa ukamilifu wake.
Tarehe 29 ni siku ya kupiga kura, na Waislamu lazima tuende kupiga kura.
Lakini ukiingia katika mitandao utakuta kuna baadhi ya watu wanawashawishi watu wasiende kupiga kura tarehe 29. Na kuna baadhi ya watu wameandaa tukio au mambo yao ya uvunjifu wa amani kuwalazimisha baadhi ya watu waingie barabarani kwenda kuandamana. Ndugu zangu, katika miongoni mwa vitu ambavyo Muislamu hawezi kufanya ni kuingia barabarani kwenda kuandamana. Hakuna aya wala hadithi wala kauli yoyote ya salafu saleh kwamba inahimiza Waislamu waingie barabarani kwenda kuandamana. Hakuna kitu kama hiko. Yuko Mwarabu mmoja aliwahi kusema, man dakhala fima la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi, yule ambaye atakayeingia kwenye jambo lisilomuhusu atakutana na mambo yasiyomridhisha. Tarehe 29 ni siku ya kwenda kupiga kura. Tutokeni asubuhi tukapige kura, kwa sababu tunakwenda kuchagua viongozi ambao wataweza kuwa na maslahi na sisi, lakini sio siku ya kwenda kuandamana. Na inawezekana ukaenda kuandamana ukakutana na mambo yasiyokuridhisha. Mtume anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika miongoni mwa uzuri wa mtu kuitwa Muislamu ni kuachana na mambo yasiyomuhusu. Ili uonekane ni Muislamu mzuri ni kuachana na mambo yasiyokuhusu. Sasa katika miongoni mwa mambo ambayo hayakuhusu, mmojawapo ni hili. Hao wanaohamasisha maandamano wenyewe hawapo hapo, wenyewe hawapo. Na wewe unayehamasishwa kuingia pale barabarani, baba yako na mama yako wanakutegemea, na inawezekana ukakutana na mambo ambayo hayatokuridhisha ukaja kumtia hasara mama yako. Pengine baba yako anakutegemea, mama yako anakutegemea wewe, ukatoka ukaingia barabarani. Ni jambo ambalo Uislamu unakataza. Kwa hiyo tutokeni tukapige kura, kwa sababu tunakwenda kuchagua viongozi waliokuwa waadilifu. Lakini ni nani tumchague? Ni mada ambayo inakuja. Mtu mmoja aliwahi kusema, a good dancer must know when to leave the stage. Ukiwa mnenguaji mzuri, jua muda sahihi wa kuliacha jukwaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kwa kujitokeza kwetu, ndugu zangu, tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kuamua mustakabali mzuri na muafaka wa taifa letu. Nyinyi kama viongozi mnayo nafasi kubwa sana na mchango mkubwa katika kudumisha amani, katika kudumisha na kuendeleza utulivu wa taifa letu. Ndugu zangu, mshikamano wa kidini ndiyo nguzo ya kipekee itakayoendelea kutusaidia kuimarisha utulivu wa taifa letu, na haswa katika kipindi hiki tunachokiendea cha uchaguzi mkuu. Ni vema tukaendelea kushirikiana, ni vema sote tukaendelea kuhubiri na kudumisha mshikamano, lakini ni vema sote tukaendelea kuhamasisha waumini wetu na wananchi wenzetu wajitahidi kuepusha vitendo vinavyoweza kuharibu au kupoteza amani hii tulionayo. Takbir! Mwisho kabisa, kama ambavyo nilijitambulisha ni mgombea pia, niwaahidi endapo mtanipa ridhaa kuweza kuliongoza jimbo la Kibamba, sitawaangusha. Tumemsikia mkuu wetu wa wilaya ameongelea masuala ya malezi na makuzi na masuala mengine mengi ya maendeleo na maslahi ya jimbo letu la Kibamba. Niwaahidi kwa zile changamoto mbalimbali za kijamii katika maeneo yetu, katika ngazi ya jimbo tutazitatua. Pamoja na kwamba tuko katika mhadhara wa kidini, tunajua huko tunakokaa changamoto za maji, tunajua tuna changamoto za barabara za ndani na miundombinu mingine, tunajua tuna changamoto ya masuala mengine ya ulinzi na kiusalama, tunajua tuna changamoto za watu wetu wenye mahitaji maalum, wakiwepo watu wenye ulemavu. Na kwenye eneo hili nitapambana kuhakikisha katika jimbo letu la Kibamba tunapata shule maalum kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Wazazi wamekuwa wakihangaika sana, wengine wamekuwa wakihangaika hawawezi kujitokeza kufanya kazi kwa sababu lazima walee watoto wale wenye mahitaji maalum. Yako mengi ndugu zangu tutakayoyafanya kwa upande wa biashara, kukuza ujasiriamali na mengine mengi, upande wa elimu na afya.
Na mengine mengi katika jamii zetu. Itoshe tu kusema kwamba niwakaribishe katika mikutano yetu mbalimbali muweze kusikiliza sera na maendeleo na yale ambayo nimeyapanga kama vipaumbele vyangu kama mgombea, lakini pia kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
KM Online TV.